Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa angalau vijana wetu kuwatuma Watanzania kuwatuma kuja kufanya kazi kwa ajili ya kuweza angalau kuonyesha kwamba tuna uwezo fulani. Niseme tu kwamba mashindano ya mwaka huu yamekuwa na vigeugeu. Umeweza kuona kwamba timu nyingi kubwa zimetoka, lakini zingine zimeingia kwa kubahatisha. Leo wewe timu kama Ivory Coast inaweza kushangilia kwa sababu ya sare yetu sisi na kufungwa kwa Zambia ili wao kupata best loser, ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo kama timu kubwa kama hiyo imeweza kupata matokeo hayo na kufanya hivyo, kwetu sisi kwa vijana wetu mimi nasema tumeachieve kitu fulani kizuri, na tunaamini kabisa kwamba kama tutaendelea hivi basi AFCON ya 2025 Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakuwemo, na kwa sababu ya 2027 sisi tunaandaa na imani kabisa tutakuwa tushawiva na kila ambacho tunakihitaji kitafanyika.
Unafikiri kwa timu yetu hii ni project ambayo inatakiwa iendelezwe ama tunahitaji kutengeneza project nyingine kuelekea 2027 tukiwa nyumbani?
Mimi niseme tu kwamba wachezaji tuliokuwa nao ni wazuri, si wachezaji wabaya, lakini wameshazoeleka sasa. For the time being tunahitaji kufanya kidogo reshuffle ya kuwaongeza vijana ili waje kusaidiana na kaka zao kina Samatta, kina Novatus Msuva ambao wanacheza nje ili kuwasogeza vijana. Inawezekana kabisa kwamba ya mwaka 2025 tusifanye vizuri, lakini kwa sababu tutakuwa tumeiandaa timu yenye vijana chipukizi. Wewe umeweza kuona Equatorial Guinea wana watoto wadogo wengi sasa hivi ndio wanacheza mpira, lakini umeweza kuona Mozambiki wana watoto wadogo ndio wanaocheza mpira, wanakuwa wanasukumwa na wakongwe wachache. Kwa hiyo na sisi hawa wale wachezaji ambao wana experience tukibaki nao wachache, tukigroom watoto ambao watakuwa na uwezo mkubwa kama kina Sop, kama yule goalkeeper wa Simba sasa hivi aje kusaidiana na kaka yake Aishi Manula, naamini kuna mambo mazuri tunaweza kuyafanya 2027.
Wazawa Hemedi Morocco, Juma Mgunda wamesimamia mechi mbili na tumeona kuna mabadiliko makubwa. Kuna umuhimu sasa wazawa kuaminiwa na kufanya vizuri, kwa sababu tumeona hata mataifa yanayofanya vizuri yana wazawa kwenye mabenchi.
Mimi niseme tu tuwaombe Watanzania wawe na imani na sisi, maana na mimi kocha wawe na imani na sisi, na mimi kocha wenyewe ni kocha wa timu ya vijana ya under 20 ya taifa. Kwa hiyo wawe na imani na sisi. Mimi mwenyewe kama Julio nafurahi kuwaona wazawa Mgunda akiwa pale na Morocco. Umeona, tunahitaji tu kuwa support wenzetu, kwa sababu tukiwa support na wakifanya vizuri ni sifa kwa nchi, lakini sifa kwa walimu wazawa. Lakini kama tutakuwa hatuwaamini inakuwa shida. Lakini tuombe tu na serikali iwape facilities zote ambazo wanapata wageni. Mimi naamini tutaachieve na kuna mambo mazuri yatatoka kwetu makocha wazawa.
Kocha, nakushukuru.
Asante sana.